Tunasherehekea miaka 9 tokea Ruby ianzishi. Bro, habari yako?
Salama.
Vizuri.
Ni I'm fine.
Naomba kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Zakaria Hashim Nkia, ni assistant manager wa Shoka Pit.
Sawa. Naomba tuizungumzie Ruby sasa, miaka 9 leo tunasherehekea.
Kwanza ni jambo la kumpongeza mkurugenzi mtendaji wa Ruby International Bwana Salim Alaudin Hasham ambaye pia ni mbunge wa wilaya ya Ulanga. Tuna furaha kwa kitu kama hichi, ni kigeni sana kwetu. Tunafurahia kusherehekea miaka hiyo 9, maana pia na sisi tuna maendeleo tumeyapata kupitia hii miaka 9. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunafurahia kwa celebration hii.
Okay, sawa. Nataka tuzungumzie sasa mgodi wenyewe, activities ambazo zinafanyika huko na nini.
Kwa shughuli za mgodi hapa sisi huwa tunatafuta madini aina ya spinel. Hapa tunatumia milipuko. Baada ya milipuko tukipata uzalishaji tunaenda serikalini tunapata mrabaha serikali na wachimbaji nao wanapata ya kwao. Hivyo ndio.
Lakini pia nataka kufahamu watu wananufaika vipi na mgodi huu?
Kiukweli bila kuficha ni ukweli uliopo wazi kwamba manufaa ni makubwa sana kwa upande wetu sisi wachimbaji na viongozi, kwa sababu hapo kipindi cha nyuma hata mchimbaji kumiliki pikipiki ilikuwa ni kazi. Lakini kwa sasa hivi watu wanamiliki pikipiki, watu wana maviwanja, watu wana mamijengo. Kwa kweli tunampongeza mkuu wetu wa boss ya.
Sawa. Kwenye mgodi bwana, kuna vitu vingi huwa vinatokea sana. Nataka kwa miaka ambayo wewe umekuwepo hapa, ni tukio gani ambalo utakuja kulisahau kabisa hapa mgodini?
Tukio ambalo siwezi kulisahau yako mengi.
Yani ambalo unasema hili kweli ni changamoto.
Mitukio mimi la furaha sio la shida. La furaha ni kwamba tulivyofanya mnada wa kuuza milioni 200. Haikuwahi kutokea miaka ya nyuma wachimbaji kuuza madini kwa tajiri milioni 200. Na kila mchimbaji alipata hela ya kumtosha. Hilo kwa mimi ni furaha sana na halijawahi kutokea Mahenge nzima.
Okay. Milioni 200 ambazo katika hizo milioni 200 ambazo wenyewe mlizipata, wewe binafsi ulizitumia kufanyia kitu gani?
Kwa mimi binafsi nilifaidika kupata usafiri ambao ni bodaboda, nikanunua uwanja na nikajenga nyumba, ingawaje haijaisha lakini na imani itaisha. Pata faida sana.
Na wapi Ruby ndani ya miaka 5 inayokuja?
Naomba kwanza Mungu anipe uhai kwa sababu mbeleni itakuwa zaidi ya hivi. Watu watakuwa na manufaa makubwa na tajiri kajipanga kila mahali anadhamini, kwa hiyo utanufaika in fact. Yeah.
Na faida jamii inanufaika kitu gani na mgodi huu upande wa jamii sasa ukiachilia mbali yenyewe wafanyakazi?
Upande wa jamii inanufaika kwa vingi, labda ni vichache, nitaje vichache. Matibabu,
Okay.
madarasa tunajenga kule kwa wanafunzi, viko vingi.
Okay. Okay. Basi sawa, nikuache kaendelee kusherehekea, naona mambo yameshataradadi huko.
Nashukuru sana Mr.
Sawa.
Naitwa Basara Mwenye Mkuu Mwinyi almaarufu kama BMC. Mimi nimetokea Dar es Salaam, ni mmoja wa wafanyakazi wa Ruby International.
Miaka 9 leo unaizungumziaje tokea anzisho Ruby?
Kiukweli ni hatua kubwa sana kwetu kama mwanafamilia wa Ruby International. Sio jambo dogo kusema ukweli, kwa sababu miaka 9 katika kampuni changamoto ni nyingi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa hapa na leo hii tunasherehekea miaka hii 9 ya Ruby International.
Sawa. Nataka kufahamu katika mgodi huu, ushafika kwenye mgodi kwanza na kitu gani kimekufurahisha zaidi?
Of course nishafika katika migodi. Miundombinu ni mizuri kusema ukweli, ni rafiki kwa wafanyakazi, wachimbaji na hata sisi ambao ni mabloka.
Okay. Sawa. Unaiona wapi sasa Ruby ndani ya miaka inayokuja 5?
Bwana, mimi kama mwanafamilia wa Ruby International, kusema ukweli baada ya miaka 5 Ruby itakuwa mbali sana, kwa sababu ni taasisi au kampuni ambayo imekuwa au inakuwa kwa spidi sana. Kwa hiyo naamini Ruby baada ya miaka 5 mbele hatutakuwa hapa ambapo tulipo leo.
Namzungumzaje tajiri?
Nikimzungumzia CEO wetu Bwana Salimu Almas, kiukweli ni mtu mzuri sana, ni mkarimu, ni rafiki na anapokea ushauri, sio kama viongozi wengine, siwezi kuwa mention, lakini kwetu sisi Salim ni mwangaza, anatutazama kama familia yake, sio kama wafanyakazi, tunaishi naye kama ndugu.
Ndio mama.
Kwa jina naitwa Zainab Ramadhani. Mafanikio ya Ruby tumeyaona kwa mji wetu wa Ulanga toka mwanzo ilivyokuwa, tumeona mpaka sasa hivi vijana wengi wana ajira kutokana na Ruby. Ndio watu mtaani wamepungua, Ruby wamewaajiri watu wengi wakubwa kwa watoto. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wilaya yetu ya Mahenge, Wamefanya vizuri kwa kweli.
Wewe
Kwa majina naitwa Mariam Usere, natokea mkoa wa Dodoma. Leo nimeshiriki katika maadhimisho ya siku ya miaka 9 ya kuanzishwa kwa kampuni hii ya Ruby International Mining. Kiukweli mandhari yake yamekuwa ni mazuri. Kitu kipekee nilichofurahishwa kuona hapa ni vijana wengi wameweza kupata ajira kupitia mradi huu wa Ruby International Mining. Mandhari yake ni nzuri, nampongeza sana Mheshimiwa mbunge wa Ulanga kwa kufanya vijana wake kupata ajira.
Mazingira hii miaka 9 Ruby naona iko poa, iko vizuri sana kiukweli. Kwa hiyo napenda nahudhuria sana mara kwa mara, lakini naona hii ndo mara yangu ya kwanza kwenye kutimiza miaka 9 Ruby. Kwa hiyo naona jinsi nilivyoona tu maandalizi hapa leo hii, naona iko vizuri kiukweli, nimependa kiukweli. Japo sihudhurii mara kwa mara, lakini sherehe ya Ruby leo hii nimeona iko vizuri na mwenyewe nimehusika, iko poa kiukweli.
Sehemu gani wewe ya mgodi imekufurahisha zaidi?
Mgodi ki president hii hapa kwenye hii kuona hii nyumba ya kisasa hii ndio nimefurahi sana kwa sababu natembea sana kwenye migodi mingi, so sijawahi kuona nyumba kama hii. Hii nyumba ndio imenipendeza zaidi katika nilipofika katika hii ndio nimeipenda zaidi kuliko kitu chochote sasa.
Wewe una ujumbe gani kwa CEO Almas?
Cha kumwambia kumbe azidishe juhudi, kumomba Mungu, na uzuri zaidi kumbe watu wanamkubali sana. Isitoshe huku ni kama rais, naweza kusema ni rais wa huku Mahenge, hana mpinzani. Kwa hiyo kila laheri kwake, ni kijana ambaye anajitahidi, anajituma. Kwetu si vijana furaha kuona vijana anafanya mafanikio mazuri sana.
Asante sana.
Oye! Jamani, hii ni baraka, ni baraka kubwa na inaashiria kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kutoa spino kwa wingi sana. Ndugu Mheshimiwa mbunge wetu, lakini mwekezaji katika mgodi huu wa Ruby International, Mheshimiwa Waziri, viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Awali ya yote napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai na afya njema tukaweza kukutana hapa tukiwa salama kusherehekea miaka 9 ya kampuni ya Ruby International. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda nitumie fursa hii kumshukuru sana mkurugenzi wa Ruby International, mtoto wangu Salim Almasi Hasham, kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 9 ya kampuni ya Ruby International. Nimshukuru yeye na wasaidizi wake kwa kunipa heshima hii kubwa. Lakini pamoja na shukrani hizi, napenda nitoe pongezi nyingi na za dhati kwa niaba ya serikali kwa kazi kubwa inayofanywa na mgodi wa Ruby International. Ndugu zangu Wanaulanga, kwangu mimi ni fahari kubwa sana kusimama nikiwa mkuu wa mkoa wa Morogoro, Ulanga ikiwa ndani ya mkoa wa Morogoro, lakini ikiwa na mgodi mkubwa kuliko yote duniani inayozalisha spino kwa wingi. Hongereni sana. Pamoja na kwamba mvua imeleta leta maneno hivi, imeongeza baraka, lakini ikishindikana niko tayari kurekodiwa tena na waandishi hata asubuhi niipongeze Ulanga, niupongeze mgodi wa Ruby International. Mimi nimepata bahati ya kufanya kazi mikoa ya Tabora ambako kulikuwa na mgodi wa Resolute, lakini nikafanya kazi mkoa wa Geita ambao una mgodi wa GGM. Niwaambie ukweli ndugu zangu, mgodi huu si mgodi mdogo. Mimi naufananisha na mgodi wa Resolute, lakini na mgodi wa GGM ambayo yote ilikuwa inamilikiwa na wazungu. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6, lakini pia na Mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli, rais wa hayati wa awamu ya 5, ambao wote kwa pamoja waliweka nguvu kubwa kuhakikisha wachimbaji wadogo Tanzania wanapata fursa ya kuchimba na wanasaidiwa wachimbe vizuri. Lakini nitakuwa mtovu wa fadhila kama pia sitampongeza waziri wetu wa madini.
Mheshimiwa Doto Biteko ambaye anapambana usiku na mchana kuhakikisha wachimbaji wadogo wanachimba kwa mafanikio. Na yeye binafsi ameshatutembelea hapa Ruby International, ameona mafanikio na kutokana na kuvutiwa kwake aliamua kutupa mkoa wa kimadini wilayani Ulanga na umeshaanza kazi. Ndugu zangu wana Ulanga, nimewapongeza kwa sababu nyingi, lakini kubwa zaidi mmeweza kutoa ajira nyingi, ajira 800, ajira 100 rasmi, lakini ajira 700 zisizo rasmi za muda mfupi mfupi. Haya ni mafanikio makubwa, hongereni sana. Lakini nawapongeza Ruby International kwa kuwa mlipa kodi mkubwa Tanzania kwa wachimbaji wa madini ya vito. Hongereni sana. Naamini mtaendelea kuienzi tuzo hiyo ambayo mlipata mwaka jana. Lakini pia nawapongeza kwa uwekezaji huu kupanuka. Mtu anavyoona Ruby International anaweza kudhani Ruby International ni jina tu ameamua kujipa, lakini hapana. Ruby International ni international kweli, kwa sababu inakata across mataifa, imevuka nje ya mipaka ya Tanzania katika uwekezaji wake. Hongereni sana Ruby International. Mpaka sasa mmewekeza Ulanga, lakini pia mmewekeza Manyara, mmewekeza Tunduru, lakini pia mmevuka mipaka na mmewekeza Kenya. Hongereni sana Ruby International kwa kuwa kweli kweli international. Ndugu zangu, lakini nitakuwa pia mtovu wa fadhila kwa mgodi wa Ruby International kama sitawashukuru sana, kwanza kwa kuishi vizuri na majirani zenu. Maeneo mengi ya migodi yana migogoro, mivutano, misukosuko kwa sababu tu hawaishi vizuri na majirani zao. Lakini nyinyi hatujasikia ugomvi wowote na majirani, zaidi ya kuwakumbatia na kuwakusanya vijana wengi na kuwafundisha kuchimba madini ili wanufaike na rasilimali zilimo katika maeneo waliozaliwa. Lakini zaidi ya hayo, mmekuwa warudishaji wa fadhila. Wanasema sisi tuna sera ya kusema unapopata faida lazima urudishe kidogo kwa jamii. Nyinyi mmekuwa mfano bora kwa Ulanga nzima kwa kurudisha fadhila kwa jamii. Mnatoa misaada mingi kupitia CSR na tunawashukuru na kuwapongeza sana. Ndugu zangu wana Ruby International, community ya Ruby International, nimesikia changamoto ya umeme. Nitawasiliana na waziri ili atoe msukumo, lakini nitawasiliana na meneja wa mkoa ili tuhakikishe tunawaletea umeme mapema zaidi. Kwetu sisi hii ni biashara kubwa. Tumesikia hizo 20,000 kwa wiki zinazokwenda kwenye diesel na petroli. Sisi tunataka tupate fedha, nyinyi muwe mlipa umeme mkubwa wa wilaya ya Ulanga. Kwa hiyo hilo tutapambana nalo kwa sababu mtatuongezea mapato katika shirika letu la umeme Tanzania TANESCO. Nimesikia changamoto ya zahanati. Sasa kwa sababu migodi utaratibu wake unafanya kazi, muda wa maisha ya mgodi ukiisha unafukiwa na miti inapandwa, hatutaleta jengo la kudumu huku mgodini. Huku tutaomba chumba tuweke sick bay, tulete wataalamu wa afya wawatolee huduma. Kwa hiyo mheshimiwa, ukitusaidia hilo, sisi tunakuahidi wataalamu wa afya. Lakini ili kusaidia kijiji jirani hapo tutaweka zahanati ili sasa huduma kubwa zipatikane jirani na eneo la mgodi, kwa sababu tumetambua kwamba huku ndani kumbe una watu wengi sana kuliko tulivyofikiri. Kumbe huku ndani umeanzisha kijiji kingine. Hongera sana mheshimiwa mbunge. Swala la mawasiliano ya simu hili nalo ni muhimu, na kwenda kuongea na Mheshimiwa Waziri Nape, naye anafanya jitihada kubwa. Mheshimiwa Mama Samia ameamua kwamba kule ambapo wananchi wana uhitaji wa mawasiliano, basi serikali inachangia kiasi fulani cha fedha Na kampuni ya simu inachangia kiasi kilichobaki ili mradi mnara upatikane na wananchi wapate huduma ya simu. Ninaamini hilo litawezekana pia. Ameshatuarifu kwamba siku chache zijazo atakuwa Morogoro na hili jambo tutamkabidhi na ninaamini atatusaidia.